Naomba niwakumbushe wenzangu wote, hakuna anayenufaika na hali ya migogoro na kadhalika na nini. Kwa hiyo ndio maana nimesema awali, nikasema nitalisema baadaye, kwamba Morogoro imepata upungufu mkubwa sana katika migogoro ya wakulima na wafugaji na nini. Yale makelele ya zamani yale tulikuwa tunayasikia, Morogoro ilikuwa inatambulika kwa migogoro ya wakulima na wafugaji, hatuna tena. Na kimsingi hawasemi serikali, tunasema sisi wote kwa pamoja. Kuna kesi zingine tukikuleteni huko na nyinyi mkitoa nani adhabu stahili, watu wanakuwa wanapungukiwa na hamasa ya kufanya uharibifu kwa wenzao.
Nitoe rai kwa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kufanya utafiti wa kina kabla ya kutunga sheria ili sheria zinazotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziendane na maendeleo ya sayansi na teknolojia kama inavyolengwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Kama mwanasheria mkuu wa serikali, nina jukumu langu la kuhakikisha natoa ushauri wa kisheria ambao utasaidia serikali na taasisi zinazosimamia haki madai kutunga sheria zenye maslahi kwa serikali na taifa kwa ujumla.
Ikiwa sisi wasimamizi wa haki hatutasimama katika nafasi zetu kwa uaminifu na ukamilifu, haki za watu zitasagwasagwa na taifa letu halitafikia malengo yaliyowekwa, kwa kuwa wakati wote asiye na haki huinua migogoro dhidi ya mwenye haki. Katika hatua za maendeleo ya taifa letu, haki madai ni uti wa mgongo katika kufanikisha mambo kadhaa wa kadha katika dira ya maendeleo iliyowekwa.